Karibu sana MZEE WASIRA.
Asante sana.
Hongera sana kwa kujiandikisha.
Asante, mimi nimejiandikisha, nimechelewa kidogo kujiandikisha kwa sababu nilikuwa safarini kwa Mwanza, kwa Dodoma. Sasa nimerudi, nimekuja kuhakikisha najiandikisha kwa sababu kujiandikisha ni haki yetu wote. Serikali za mitaa ndio serikali zilizo karibu sana na wananchi huku chini. Na kama unavyoona viongozi wetu wakitembea mara wanapata mabango yanaeleza shida, ni kwa sababu tuna matatizo wakati mwingine ya kutojua kwamba matatizo yale yanaweza kumalizwa chini kabisa. Kwa hiyo katika uchaguzi ujao ni kwamba tujitahidi kadri tunavyoweza kupata viongozi ambao wanaelewa, kwanza wanapenda maendeleo, halafu wako karibu na wananchi, wako tayari kuwasikiliza wananchi ili kuwaondolea kero zao. Mfumo wa serikali unaanzia hapo chini. Ukitoka hapo unakwenda wilayani, unakwenda mkoani, mpaka unafika nchi nzima. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Watanzania ambao hawajajiandikisha, kwanza wa mtaa wetu hapa wa Malindi, na washauri wajitokeze waje leo, na kwa sababu zoezi linamalizika kesho, ili wajiandikishe kupiga kura. Basi hiyo ndio naweza nikasema. Kama una maswali mengine uliza.
Inaonekana wananchi hawajapata elimu ya kutosha. Labda wewe hili unalionaje?
Unajua uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo wakati mwingine ukifika unakuwa elimu ya miaka 5 iliyopita inakuwa imesahaulika tu. Lakini mimi nina hakika wananchi hao wamekuwa wanapiga kura hizi miaka mingi sana. Mingi tu. Kwa mfano, tumepiga kura ya serikali za mitaa mara ya kwanza katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1999. Alafu mwaka 2004 tumepiga tena. Mwaka 2009 tumepiga tena. Mwaka 2014 tumepiga tena. Ila tu sasa unapopiga ikipita miaka 5 unaanza ala hivi tena imeisha. Hapo ndipo elimu inapohitajika, lakini kwa kweli Watanzania wanajua. Maana tuna zoezi lenyewe ni kubwa. Tunashughulika, linahusisha vijiji 12,000 nchi nzima. Linahusisha mitaa zaidi ya 4,000. Linahusisha vitongoji 64,000. Yaani ni zoezi ambalo linawahusu Watanzania wote, kwa ni zoezi kubwa. Ndio.
Unadhani kama inahitajika elimu ya kutosha, kwa sababu kuna wengine ambao wanakuwa hawakufikisha miaka 18, kuna wengine pia wanakuwa wamesahau taratibu. Unadhani kama kunatakiwa elimu?
Elimu inaendelea mpaka sasa, kama unaifuatilia nchi nzima, viongozi wetu wa vyama mbalimbali wako bize, wanawaambia wananchi tokeni, tokeni mkajiandikishe, na sababu na haki zao zinaelezwa. Hiyo si ndio elimu? Elimu sio darasani kwamba utawafundisha, ni umma. Umma unatumia vyombo vya habari. Kama wewe hivi sasa umekuja hapa Global TV unaniuliza, ndio tunaelimisha umma sasa kwamba jambo hili ni muhimu na wananchi wafanye nini? Wajitokeze kwenda kupiga kura.
Nini wito wako sasa kwa wananchi?
Wito wangu ni kwamba kwa upande mmoja kwa vyama vinavyohusika, nadhani tukubali kwamba hizi ni zoezi kubwa. Alafu vile vile tukubali ya kwamba changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosa, kama ulivyosikia msimamizi hapa anakueleza changamoto hizi. Changamoto ni za hapa loko, za mtaa unaitwa Malindi, unaelewa sasa. Lakini wanasiasa na sisi watu na mambo kweli, unakwenda unafanya jambo loko unalifanya liwe national. Lakini matatizo ya uandikishaji yanahusisha vijiji, yanahusisha mitaa, yanahusisha vitongoji. Hata yakitokea moja mbili yanamalizwa katika local. Ndio maana ya local government. Serikali za mtaa, matatizo ya mtaa yanamalizwa mtaani hapo hapo. Lakini wanasiasa wanafanya na kuwa national. Wanakwenda kwa vyombo vya habari nyinyi, una magnify, Kufanya kuonekana kwamba zoezi haliendelei au haki haitendeki, lakini sio kweli. Hii zoezi kubwa sana linahusisha Watanzania wote na linafanyika kwa kipindi cha siku 10. Huwezi kukosa dosari hapa na pale. Ushauri wangu ni kwamba dosari ndogo ndogo zinazoweza kujitokeza, na kwa kuwa uandikishaji umeisha, lakini dosari zitaendelea katika hatua nyingine kama za kupata wagombea, za kukampeni mpaka hapo tunapopiga kura. Lakini matatizo ya namna ile yanamalizwa tu na wasimamizi wa uchaguzi kuliko kulifanya jambo hili liwe jambo la taifa zima. Hasa mambo kama ya kusema watu wanajiandikisha hawana umri, ni wanafunzi. Unajua kuwa mwanafunzi hakukuzuii haki ya kupiga kura. Haki ya kupiga kura ni kwamba uwe na miaka 18. Sasa kama wewe ni mwanafunzi na uko form 4 na ulimaliza darasa la 7 na miaka 14, form 4 utakuwa umefika miaka 18.
Kwa majina naitwa Fausta Sylvester Ntonda, ni mwandikishaji wa wapiga kura, niko hapa Malindi Estate. Na tunamshukuru Mungu, zoezi letu linaenda vyema, japo mwanzo kidogo watu kulikuwa hakuna mwitikio, lakini tunawashukuru viongozi wa mtaa huu wameweza kupita sehemu mbalimbali huko kuhamasisha watu wakitumia vipaza sauti. Tunashukuru Mungu, mwitikio unakuwa upo, lakini changamoto ni ndogo kidogo. Mwingine anakuambia mimi siwezi kujiandikisha kwa sababu tu sina kitambulisho cha kura cha mpiga kura tunacho, lakini wanapewa elimu na tunashukuru wanakuja, mwitikio ni mkubwa sana.
Aha. Ni changamoto gani nyingine ambayo unakutana nayo?
Nyingine ni kwamba mtu anakuja kabla ya muda, na unapomwambia muda bado, basi unafokewa, ni hivyo, lakini tunaenda hivyo hivyo.
Kuna baadhi ya maeneo kuna wengine wanaomba pesa. Vipi hapa wewe haijakukuta?
Hapana.
Maana kuna wengine wanasema naomba pesa ili nijiandikishe hivyo. Sasa sijui wanajua panatolewa hela.
Hapana, sema tu sana sana pia wengi wanahusanisha na swala la NIDA. Kwa akishajiandikisha anakuambia kwa hiyo namba yangu nitapata lini ya NIDA? Au mbona unipigi picha? Ila ni wachache na natumai elimu imeshawafikia. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwa ni za mwanzo, lakini sasa hivi hazipo tena. Wito wangu kwa wananchi wajitahidi sana, kwa sababu ni haki yao kwenda kujiandikisha. Wanapaswa kujiandikisha ili waweze kuchagua kiongozi bora, maana maendeleo yanaletwa kwa kuchagua kiongozi aliye bora. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.